Haya, tena leo tumekuja tena siku nyingine, tumekuja na dawa babu kubwa. Kama nilivyosema, nitakuwa nakuja mara kwa mara ili kukuelekeza na upate faida nyingi kuhusiana na dawa asilia. Sawa? Leo tumekuja na huu hapa, haya majani. Haya majani wengi tunayajua, sawa? Lakini hii leo ni tiba kubwa sana, nitakuelekeza kwa wale wote wanayosumbuliwa, na mikosi, na changamoto mbalimbali. Utatumia mti huu, sawa? Hakikisha utachuma majani yake kama unavyoyaona haya. Utachuma majani yake. Ukishachuma majani yake, nenda katafute muosha fedha. Nenda tafuta muosha fedha. Narudia tena, tafuta muosha fedha na majani yake haya ya mti huu, sawa? Ukishachukua muosha fedha na majani ya mti huu, hakikisha usikose kuchukua na chumvi ya mawe. Changanya kwa pamoja, oga asubuhi, oga jioni. Unapoenda kwenye shughuli zako hakikisha ukiwa umeoga, na jioni unaporudi, unapotaka kulala hakikisha umeoga. Huu mti una faida nyingi sana. Oga ndani ya siku 7, hakikisha oga asubuhi, oga jioni, siku 7. Utanipigia simu na kunieleza wewe mwenyewe mabadiliko utakayoyaona. Lakini kama kuna changamoto yoyote, kama kuna shida yoyote, kama utakosekana na vitu vingine, una uwezo wa kunitafuta kwenye simu nikakuelekeza zaidi na nikakupa faida nyingi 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 zaidi. Nitafute kwa kupitia namba yangu ni ile ile 0717 52 57 77. Narudia tena 07 17 52 57 77. Nipigie simu kwenye shida, changamoto yoyote, nami nitakusaidia. Nitakusaidia na utafanikiwa kabisa. Lakini leo nakupa tu faida kama unavyoona. Hii ni faida ya mti mdogo sana, lakini huu mti majani yake tunayaona na yapo sehemu nyingi, lakini ni dawa moja kubwa sana katika usafishaji, kuondoa nuksi, kuondoa mikosi. Ina faida kubwa sana. Kama usikilizwi, basi ukitumia mti huu ukioga, utakuwa unasikilizwa na kila mtu. Kuna mtu mwingine anaishi kwa kuchukiwa. Ukitumia mti huu kuoga, hakikisha usikose, chukua muosha fedha, chumvi ya mawe, chukua na majani ya mti huu. Lakini siku nyingine nitapokuja nitakupa faida kubwa sana ya mti huu katika mizizi yake, katika tiba ya kuweza kujitibu. Lakini leo nimekupa faida ya kuweza kujisafisha na kujiosha nyota yako, sawa?